Naam, mtunzi akiwa anaendelea anasema, wakati mwingine katika maneno mawili, mathalan katika neno rabbuka au maneno rabbuka, kupitia msemo rabbuka yanaeleza upweke wa kiungu, na kupitia kwa rabbul alamin umoja wa kiungu. Yanaeleza upweke wa kiungu ndani ya umoja wa kiungu. Katika sentensi moja inaona na kuweka mahali chembe baina ya jicho, na kwa aya hiyo hiyo nyundo hiyo hiyo inaliweka jua mahali pake, kulifanya kama jicho angani. Mathalan, baada ya aya khalaqa samawati wal ard, fuatia aya yuliju al-laila fi nahari wa yuliju an-nahara fi al-layl, inasema wa huwa alimun bidhati sudur. Inasema ndani ya utukufu mkubwa wa kuumbwa kwa ardhi na mbingu, anazijua na kuziendesha fikra za moyo kwa njia ya ufafanuzi wa aina hii. Inabadili hatua hiyo ya kawaida isiyo ya kujua kusoma na mazungumzo husika yenye kuzingatia akili za watu wa kawaida kwenda kwenye mazungumzo ya hali ya juu ya kuvutia na ya jumla kwa lengo la uongofu.
Shukran sana Sheikh Abdallah kwa kuweza kutusimulia hicho ambacho ni mwendelezo wa mada ya 10 ndani ya kitabu cha Matunda ya Imani katika mfululizo wa vitabu vya Risale-i Nur. Sheikh Said Nursi bado anaendelea kuizungumzia Qur'ani, vitu ambavyo vinapatikana ndani ya Qur'ani, aya mbalimbali, makusudio, lakini kuna baadhi ya aya au vipande tu ambavyo ameweza kuvitaja ikiwa pia ni miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu. Kuna Rabbuka na Rabbul Alamin. Sheikh Hashim, tofauti gani ambayo inapatikana hapa kati ya Rabbuka na Rabbul Alamin kulingana pia na dhamira ya mwandishi wa kitabu hiki Sheikh Said Nursi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kifupi, azma ya mwandishi ni kuelezea tauhid, na wakati mwingine mtu anaweza akawa anajiuliza kwamba mbona kuna sehemu kumeandikwa Rabbuka na kuna sehemu kumeandikwa Rabbil Alamin. Na kama nilivyotangulia kusema kwamba mambo yote au vitu vyote hivyo vinaelezea kuhusu tauhid, lakini kila kimojawapo katika ukubwa wake, yani ile coverage ya hiyo tauhid ambayo inakuwa inaongelewa hapo. Rabbuka inaelezea tauhid, lakini katika wigo mdogo, yani katika kitu kimoja kimoja. Kwa mfano, tunaweza kumuona Mwenyezi Mungu au tauhid yake kupitia baadhi ya viumbe vyake. Kwa mfano, unaweza ukaangalia viumbe vyake, unaweza kumwangalia binadamu, unaweza kumwangalia mnyama, unaweza kumwangalia vitu vingine ambavyo vipo katika uso wa ardhi kwa kitu kimoja kimoja. Lakini Rabbul Alamin inazungumzia tauhid lakini katika wigo mpana. Yani kwa mfano tumejua kwamba binadamu na wanyama kwa kimoja kimoja vimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Sasa hivyo vitu vyote vinakusanya ulimwengu huu. Sasa kwa kumtambua yeye ambaye ameumba kimoja kimoja na ndio yeye ambaye ameumba vitu vyote ambavyo vinapatikana katika uso huu wa dunia. Tunajua mbingu na ardhi na vyote ambavyo vilivyomo ndani yake vimeumbwa na mtu mmoja ambaye ndiye ambaye anavitawala vitu vyote. Kwa hiyo ndio tofauti ambayo Sheikh Said Nursi alikuwa anaelezea katika sehemu hii.
Shukran sana Sheikh Hashim kwa maelezo mazuri mafupi lakini pia yenye kueleweka. Nikitumai kuwa msikilizaji pia umeweza kufahamu nini tofauti kati ya Rabbuka na Rabbul Alamin, tukiwa tumepata kuwa tofauti kati ya hizo ni kuwa Rabbuka ni namna gani unaweza kumtambua Mwenyezi Mungu katika umoja, na akaweza kutolea mfano Sheikh Hashim kuwa kwa mfano kiumbe unaweza kumwangalia mwanadamu, ukaweza kumjua Mungu kupitia tu kwa maumbile ya mwanadamu, na Rabbul Alamin pia kwa wingi ukiangalia kiujumla tu wa ulimwengu na vitu ambavyo vimo. Moja kwa moja basi mimi nisiongezee chochote hapo, nirudi kwake Sheikh Abdallah ili aweze kuendelea kwa kile au kwa pale ambapo tulikuwa tumekomea.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mtunzi wetu Sheikh Nursi akiwa anaendelea hapa, anaendelea lakini kuna swali linalosema wakati mwingine ukweli uliodhahiri hauko wazi katika mtazamo wa kijuujuu, na katika baadhi ya mahali muunganiko haujulikani, wakati maneno mafupi yanayoeleza upweke wa kiungu Au kanuni yenye kuenea kote imetolewa kutoka kwenye jambo dogo la kawaida na inadhaniwa kuwa ni kosa. Kwa mfano, kutaja kanuni iliyoinuliwa juu sana, wa fawqa kulli dhi ilmin alim, wakati Yusuf alayhi salam alipomshika ndugu yake kwa kisingizio, haijitokezi kuwa inaendana na ufasaha. Inamaanisha nini na lengo lake ni lipi?
Naam Sheikh Abdallah, swali ambalo umetoka kulisimulia, labda msikilizaji angependa kufahamu nini dhamira ya swali hilo.
Naam, asante sana ndugu mtangazaji. Swali hapa linahusu ufasaha wa Qur'ani na kwamba baadhi ya watu wanajaribu kutaka kukosoa ufasaha wa Qur'ani. Swali hili linasema kwamba baadhi ya wakati katika Qur'ani, katika sura yoyote miongoni mwa sura za Qur'ani, unaweza kukuta kwamba ukweli uliodhahiri hauko wazi katika mtazamo wa kijuujuu. Yaani akiwa anamaanisha kwamba huenda sura moja ikawa inazungumzia vitu tofauti, halafu muunganiko baina ya vitu hivyo usijulikane. Kwa mfano, inawezekana ikawa inalizungumzia jambo dogo, lakini ndani yake ikaleta kanuni ambayo inakusanya, yani kanuni iliyokuwa kubwa zaidi kwenye tukio ambalo ni dogo. Kwa hiyo swali linauliza kwamba kuna hekima gani Qur'ani ama sura za Qur'ani kuja katika mtindo kama huo.
Haya, asante sana. Natumai msikilizaji umeweza kufahamu nini dhamira au swali hilo hasa lina maana gani. Nirudi kwake tena Sheikh Abdallah ili tuweze kuendelea na kusimulia kwa pale ambapo tumeachia katika swali.
Asante ndugu mtangazaji. Hilo lilikuwa ni swali na linalofuatia ni jibu. Shekhe anaendelea anasema katika jawabu la swali hilo, katika sura nyingi ndefu na za wastani ambazo kila moja ni Qur'ani ndogo, na kwenye kurasa nyingi na mafungu ya maneno, si lengo moja au mawili tu yanayofuatwa, kwani kwa asili yake Qur'ani ina vitabu na mafundisho mengi, kama kuwa kwake kitabu cha dua, itikadi na tafakuri, kitabu cha sheria, hekima na uongofu. Hivyo kwa kuwa kinaeleza udhihirisho mtukufu wa utawala wa kiungu na kuenea kila kitu, kama aina ya usomaji wa kitabu kikuu cha ulimwengu, kinakuwa na malengo mengi kwenye kila mjadala na wakati mwingine kwenye ukurasa mmoja tu, huku kikieleza kwenye kumjua Mwenyezi Mungu, kiwango cha upweke wa kiungu na ukweli wa itikadi, pamoja na muunganiko wa wazi unaodhihirika dhaifu. Inakaribisha mada nyingine ya kuelekezwa katika fungu la maneno yanayofuatia hapo, huku ikikutanisha miunganiko imara kwenye ule ulio dhaifu. Kwa hiyo mfumo unaendana kikamilifu na muktadha wa mahali husika na kuinua kiwango cha ufasaha wake.
Haya, asante sana Sheikh Abdallah kwa kuweza kutusimulia, lakini kama ulivyotuelezea juu ya dhamira ya swali, vile vile pia msikilizaji angependa kufahamu nini ambacho Sheikh Said Nursi pia amedhamiria au katika jibu ambalo umetoka kulisoma katika muda huu.
Naam, katika kujibu swali hilo, Shekhe anaeleza hapa katika jawabu hilo, anasema sura nyingi ambazo ni ndefu, za wastani au ndogo, kila mojawapo ni kama Qur'ani, kila mojawapo ni kama Qur'ani. Kwa nini? Kwa sababu kila sura haitosheki na makusudio au malengo mawili au matatu, isipokuwa inalenga yale malengo yote ya Qur'ani ambayo Shekhe ameyataja, ambayo ni tauhidi, utume, ufufuo na ibada. Kwa hiyo sura moja ina uwezo wa kuwakilisha Qur'ani yote na yenyewe kuwa kama ni Qur'ani ya kujitosheleza kwa kujumuisha malengo ama maudhui hizo zote nne. Naam, na makusudio hayo manne ikiwa kwamba kila sura ni kama kitabu cha dhikri ambacho ni kitabu cha dua, cha itikadi, na tafakuri, kama tulivyokwisha kuelezwa huko nyuma ya kwamba Qur'ani sio tu kitabu cha dua, bali kina malengo mengine na maudhui nyingine, ambapo ni imani na tafakuri na kuendelea. Kwa hiyo kila sura moja inajumuisha na inakusanya malengo hayo manne, lakini pia ni kitabu cha sheria, hekima na uongofu. Kwa hiyo kila sura inajaribu kuelekeza kwenye masomo tofauti, sio somo moja peke yake. Huenda ukakuta aya ambayo unasoma inayofuatia ikawa inazungumzia jambo jingine au inazungumzia jambo kubwa zaidi. Huu ndio mtindo wa Qur'ani, kwa sababu kama tulivyokwisha sema hapo awali ya kwamba kila sura ni kama Qur'ani kamili. Kwa hiyo hata ukurasa mmoja vile vile una uwezo wa kubeba malengo hayo yote ambayo yamo katika Qur'ani. Kwa hiyo tukirudi katika swali lile ni kwamba aya wa fawqa kulli dhi ilmin alim ni aya ambayo pana inaenea, ni kama kanuni kabisa na sheria ya kwamba kila mwenye elimu basi kuna mwingine ambaye ana elimu zaidi kuliko yeye, ambapo elimu ile mpaka mwisho kabisa inarudi kwa Allah tabaraka wa taala, mjuzi na mwenye elimu kushinda vitu vyote. Kwa hiyo hii ni aya ambayo imeenea, maana yake ni kubwa sana, lakini maana hii kubwa sana ya aya hii imepatikana kwenye tukio ambalo ni dogo sana, kwa sababu sura ilikuwa inaelezea kuhusiana na tukio la Yusuf alayhi salam, lakini kwa kupitia tukio hilo ndiyo ikapatikana aya hiyo kubwa. Kwa hiyo kwa haraka haraka unaweza ukasema kwamba kusiwe hakuna muunganiko na mnasaba na uhusiano baina ya aya hizi, baina ya hili tukio na kuelezwa kwa aya hii. Lakini kama utakuwa na uoni wa mbali utafahamu ya kwamba Qur'ani ina malengo tofauti, haina malengo moja, haina malengo ya kuelezea kisa peke yake kama kisa. Ndani ya kisa au tukio fulani huenda kukapatikana kanuni nyingi, kukapatikana ndani uthibitisho wa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo